Tuko hapa katika eneo la mashamba ya Chinangali katika mkoa wa Dodoma, na mashamba haya ni kwa ajili ya vijana wetu wa BBT awamu ya kwanza, na wale awamu ya pili ni wale ambao tutawapokea katika eneo la Ndogowe mwezi Machi. Kifupi, maendeleo ni mazuri sana kwa sasa hivi kama mnavyoona. Tuna maeneo mawili, hili ni eneo moja. Upande huu tuna matrekta manne ambayo yanafanya kazi, na upande wa pili ambako tulipita awali kuna matrekta matatu, na kwa siku moja tunalima zaidi ya ekari 120 kuhakikisha kwamba tunamaliza kwa wakati. Na tumekubaliana hapa na wataalamu na meneja msimamizi wa shamba, tarehe 31 vijana wetu wataingia shambani kuanza kupanda. Kwa hiyo tuko ndani ya muda. Lengo letu ni kuhakikisha hawa vijana wanafanya shughuli ya uzalishaji kupitia mashamba haya ya BBT kama kusudi ambalo Mheshimiwa Rais alitupatia pamoja na waziri wetu Mheshimiwa Hussein Bashe. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sisi tunaona ni maendeleo, na huu ni mwendelezo. Tumekubaliana mimi, waziri, katibu mkuu na watendaji wengine kwamba kila siku tutakuwa tunashinda hapa. Tumepeana zamu, leo nitakuja mimi, kesho atakuja waziri, kesho kutwa atakuja katibu mkuu, naibu katibu mkuu, ili kuhakikisha hizi kazi zinakamilika, kwa sababu tumesema lengo ambalo lilikuwa limeweka la kuhakikisha mashamba yote yanafanya kazi na yanaanza kuzalishwa, tunalitimiza katika kipindi kifupi kabla ya msimu wa kilimo haujaisha. Kwa hiyo mnaelewa moja ya changamoto ambayo imechelewesha, hata tulipokuwa tunaongea na hao watu wetu wanaolima, wanasema yangekuwa ni yale mashamba ambayo walishalima awali, ili shamba ongeza kulima ndani ya siku 3 wakawa wameshalimaliza, lakini wanasema kwa sababu ni shamba jipya, kwa kila kitu ambacho kinafanyika hapa ni upya, ndio maana inakuwa ngumu. Kwa maximum kwa trekta moja ni kulima ekari 20 kwa siku, lakini anasema ingekuwa ni matrekta, ni mashamba yale ya zamani, wangeweza kwenda hata mpaka ekari 30 kwa siku. Kwa hiyo niseme tu kama kazi ni nzuri, nyinyi wote ni mashuhuda, na haya tutafanya kuwa mashamba mfano nchi nzima.